Leo tunaangalia kuhusiana na mateso ya kurithi na namna ya kuachana nayo. Kuna mateso ya kurithi ambayo unaweza ukajikuta umeyarithi na unaishi katika mateso hayo. Mateso ambayo ya kurithi hayaangalii kwamba wewe umefanya makosa au wewe una haki, kwa hiyo kwamba yasikufate. Hapana, yale ni mateso ambayo yanatembea katika uzao. Madam unatoka katika damu ile, katika ukoo fulani, kwa yale mateso utajikuta tu ukitembea katika mateso. Sasa leo tunaangalia kuhusiana mada hiyo, kuhusiana na mateso ya kurithi na namna ya kuachana nayo au namna ya kuyakataa. Sasa tumwangalie, kuna mtu ambaye kwenye Biblia tunaweza tukamwona kuna mtu kwenye Biblia ambaye anaitwa Ibrahimu. Na Ibrahimu kimahususi Biblia inamweka wazi kabisa kwamba yeye ni baba wa imani. Sasa Ibrahimu huyu kuna mateso alipitia, na mateso aliyopitia na mwanae wa kujizalia akajikuta anapitia mateso yale yale. Mateso yaliyompata mke wa Ibrahimu ni mateso yale yale ambayo mtoto wa Ibrahimu Isaka na yeye aliyapitia hayo hayo. Kwa unaweza ukaona, tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa 30. Maandiko yanasema hivi, Mwanzo 11:30. Maandiko yanasema, na Sarai alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. Kwa mateso aliyokuwa anapitia Sarai ambaye ni mke wa Abraham. Abraham, mpendwa mtazamaji, ndio aliyekuja kubadilishwa jina na akaitwa Ibrahim. Sasa Ibrahimu mke wake Sarai, na ye Sarai alikuwa hajageuzwa jina kuwa Sara. Kwa alikuwa na shida ya utasa. Mungu alikuwa amelifunga tumbo. Kwa yako mateso ambao unaweza ukapitia na ukajikuta unashangaa tu ya mateso, ukiangalia, ukijaribu kufuatilia, unakuta baba yako alipitia mateso ya namna hiyo hiyo. Ukijaribu kufuatilia unakuta mama alipitia mateso ya namna hiyo hiyo. Kama ni mwanamke au mwanaume, kwa utakuta vitu kama hivyo. Kuna vitu unakuta vinafanana fanana. Kwa mke wa Ibrahimu alipitia mateso ya namna hiyo. Na maana na Ibrahimu alipitia hicho hicho kitu, kwa sababu ilikuwa ndoa inatengenezwa na watu wawili ambao wanaungana wanakuwa mwili mmoja. Sasa Ibrahimu kapitia mateso hayo, na matokeo yake alikuja hali hii ilisababisha mpaka akatoka nje ya ndoa. Na mke wa Ibrahimu ndio ambaye alimtafutia yule mwanamke kijakazi wake ambaye alijikuta anaingia kwenye mahusiano naye na anapatikana mtoto, kwa akalala na Hajiri wakapata mtoto, yule mtoto ambaye jina lake anaitwa Ishmael. Lakini mwisho wa siku Mungu anamwambia, msimamo wangu ni ule ule, nilikuahidi utapata mtoto kutoka katika tumbo la Sarai. Kwa tumbo la Sara ndio lilikuwa tumbo la kiagano kwa ajili ya kubeba mtoto wa kiagano ambaye ni Isaka. Kwa Mungu akitoa ahadi, ahadi yake kama ameweka kwamba tumbo la mwanamke fulani ndilo hilo litakalotoa mtoto wa kiagano, ina maana hapo ndipo ambapo mtoto wa kiagano atatoka. Na mtoto wa kiagano ni mtoto ambaye jina lake linaishi. Jina lake linaishi kila mahali. Ndio maana huwezi ukasikia Biblia ikitamka kwamba Mungu wa Ishmaeli. Biblia inasema Mungu wa Isaka, kwa sababu Isaka ndo alikuwa mtoto wa kiagano. Sasa ukiangalia mateso aliyoyapitia Isaka ni mateso yaliyotoka kwa baba. Sasa tukiangalia, twende tuangalie kitabu vile vile cha Mwanzo hiyo hiyo. Tukaangalie Mwanzo sura ya 25. Mwanzo sura ya 25 mstari wa 19. Utaona kuhusiana na maandiko yanavyosema. Sura ya 25 na mstari wa 19. Maandiko yanasema hivi: na hivi ndivyo vizazi vya Isaka. Na hivi ndivyo vizazi vya Isaka mwana wa Ibrahimu.
Ibrahimu alimzaa Isaka. Huyu Ibrahimu ambaye alitabika ndo alikuja kumpata Isaka. Mstari wa 20. Utaona kile kitu ambacho kilimtokea Ibrahimu ndicho ambacho kinamtokea Isaka. Anasema Isaka akawa mwenye miaka 40 alipomtwaa Rebeka binti Bethueli Mshami wa Padanaramu, ndugu wa Labani Mshami, kuwa mke wake. Sasa mstari wa 21 maandiko anasema hapo, na hapo weke msisitizo hapo. Anasema Isaka akamuomba Bwana kwa ajili ya mke wake. Aha. Isaka akamuomba Bwana kwa ajili ya mke wake. Kwa nini Isaka anamuomba Bwana kwa ajili ya mke wake? Kuna kitu ina maana ambacho hakiko sawa. Kwa anasema alimuomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana alimuitikia na Rebeka mkewe akachukua mimba. Kwa unaweza ukaona kwamba kile ambacho alikuwa akikipitia Ibrahimu na mke wake ndicho hicho ambacho Isaka anajikuta naye anakipitia akiwa na mke wake Rebeka. Lakini Isaka wakati huwa anakutana na shida hiyo, ukisoma Biblia, ukiendelea kusoma hapo, alikuwa ana miaka 40. Alipambana mpaka kufikia miaka 60 ndio anakuja kupata mtoto akiwa na miaka 60. Kwa kuna miaka imepita pale, miaka 20. Ukimwangalia vile vile Ibrahimu kapambana, amekuja kumpata Isaka akiwa na miaka 99. Akiwa na miaka 70 hivi, Mungu anamwambia aondoke kwa jamaa zake, aondoke kwa ndugu zake, kwenye ukoo wake, jamaa zake, baba yake alipokuwa. Kwa aondoke aende mpaka nchi atakayoonyeshwa. Anasema Mungu, kule ndiko nitakakokubariki. Kwa alivyokwenda kule, kwa tunakuja kuona miaka 99 Ibrahimu ndipo anapokuja kupata mtoto. Kwa unaweza ukaona kwamba kuna mateso ambayo yanatembea, yanaweza kutembea kutoka kwa baba yakaenda na kwa mtoto, yakatoka tena kwa mtoto yakaenda kwenye uzao mwingine, wakawa wanapokezana. Kwa unaweza ukakuta kwenye familia yenu, chunguza vizuri mtazamaji wangu, chunguza vizuri, kuna mambo gani ambayo wewe unatabika, yachunguze, yameanzia kwako. Kama yanaanzia kwenye ukoo, chunguza kwa nini, ingia kwenye ufunguo kama Isaka alichokifanya. Staili aliyoitumia Isaka ni kufanya maombi. Maana aliona sasa, yale yaliyompata baba ndio hayo hayo yanayonitokea na mimi. Akaona yale ambayo yalimtokea mama yangu ndio yanamtokea mke wangu. Yale ambayo yalimpata baba yangu akachelewa kunipata mimi mtoto ambaye ni wa ahadi. Kwa yale yale nayaona yakitokea, yakianza na kwangu yanaanza vile vile. Naona mke wangu tena ana tumbo la utasa. Kwa unaweza ukachunguza na wewe mwenyewe kwamba yale yaliyompata baba yako, yawezekana baba yako alipooa aliachana. Yawezekana baba yako alipooa ameachana na wanawake watatu, ndo akaja kuoa mwanamke ambaye akatulia sasa. Yawezekana mama yako wewe kama ni binti alipoolewa aliachika akaenda mahali pengine, watoto wake wote ukiangalia ameenda anazaa hapa, anatoka hapa anakwenda anazaa mahali pengine, anakwenda na mahali pengine. Kwa unajikuta na wewe kitu kile kile. Umejitahidi kwa jitihada zako, lakini unaona mambo hayaeleweki. Unajikuta na wewe unaogelea katika hali ile ile ambayo ilimpitia mama yako au hali iliyompitia baba yako kama ni mtoto wa kiume. Kwa njia rahisi ambayo alitumia Isaka ni kufanya maombi. Kwa Isaka alipambana, akapiga maombi, akahakikisha anatoka kwenye lile tatizo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo unaweza ukayaona. Inawezekana kwenye familia yenu hakuna mtu hata mmoja ambaye amekwenda chuo kikuu, hakuna aliyefika elimu ya chuo. Ina maana ni matatizo ya kurithi yanatembea kwenye familia. Inafikia mahali familia hadi wanakawaidisha ile hali. Unakuta binti akifika tu form 2 kwenye ukoo wenu anapata ujauzito, hawavuki hapo. Au akifika form 3 hawavuki pale. Au kila wanaposoma mnaishia tu kidato cha 4. Na ukifuatilia unakuta mna uwezo mzuri kabisa darasani, mlikuwa mnajiweza, lakini kuna mstari ambao umepigwa wa kikomo, wa ukomo, kwamba hakuna kuvuka hapa. Sasa huwezi ukauvuka huo mstari kama haujampokea Bwana Yesu, Na kama umempokea Bwana Yesu hauwezi ukavuka huo mstari kama haujamwambia huyu Bwana Yesu kwa maombi, kuomba ili uvunje ule mstari uweze kuvuka huo mpaka. Kwa sababu amesema katika maneno yake, kitabu cha Mathayo sura 7 mstari wa 7 anasema ombeni nanyi mtapewa. Aliyekuwa anaongea ni Bwana Yesu, anakualika kwamba uombe nawe utapewa. Kwa hali yoyote inayotokea unaweza ukawa umeokoka na ukaendelea kutabika nayo na Bwana Yesu anakutazama. Lakini mpaka utakapomwambia kwamba unaufanya maombi kwa ajili ya kuvunja hiyo laana, kwa ajili ya kuvunja hiyo nani, hayo matatizo ya kurithi, alafu utajikuta sasa unatoka kwenye hilo tatizo na unakwenda mahali pako sasa ambapo panapostahili. Kwa watu wanarithi mambo. Unakuta watoto kama hivyo nimekuambia, mtoto wa kike kila ikifika darasa fulani unakuta wanapata ujauzito. Au unaangalia kwenye ukoo wenu kama ni binti wa kike hakuna aliyeolewa. Wote mnajikuta mnazalia nyumbani. Kuanzia wa dada anafuatia mdogo, wote, na mama unakuta ni vile vile, wote mnajikuta mmerundika pale na ni watoto. Kwa ukija kufuatilia hivyo unakuta kama ni kijana wa kiume mnajikuta ni mitaani tu, mnakusanya watoto huku kule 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 wapi, wala hakuna cha kuoa. Kwa kuna matatizo ambayo yamerithiwa kwenye familia yanatembea. Usipopambana nayo utajikuta unaogelea kwenye matatizo hayo mpaka unaondoka duniani, na unaweza ukajikuta vile vile matatizo hayo yakakupotezea hata maisha yako. Wengine wanarithi magonjwa kama vile kisukari, wengine wanarithi, unakuta kwenye ukoo wanakufa kwa ugonjwa wa aina moja, tunakuta HIV inawamaliza. Wengine wanakufa kwa pressure. Kwa unakuta kila ukoo, chunguza tu, chunguza, utakuta kuna kitu kinatesa kwenye ukoo. Unakuta wengine hakuna ambaye ametoboa hata kupata kufanikiwa kifedha. Kwa unakuta kuanzia baba, kwamba unafikia muda hadi watu wanaona ni kawaida, wanaongea kabisa kwamba sisi hatujawahi kabisa, hakuna mtu ambaye anapataga mafanikio ya kifedha. Kila mtu akijaribu akifurukuta kidogo tunaishia hapo. Kwa mtu unasikia kabisa anasema sisi ni wa hivi hivi, lakini si kwamba ninyi ni wa hivyo hivyo. Iko nguvu ambayo imerithiwa kutoka katika uzao mmoja kwenda mwingine. Kwa hiyo imefika sehemu yako ni kama kijiti. Kwa hiyo yawezekana na wewe usipokuwa makini kukata ile cheni, utajikuta unawapasia uzao wako na wenyewe wanatembea katika hayo. Sasa leo umekwisha tambua kwamba kuna nguvu za namna hiyo zinaweza namna ya kuzivunja ni kumpokea Bwana Yesu. Na ukishampokea Bwana Yesu, pambana na hizo roho za kurithi, pambana na hayo mateso ya kurithi ambayo yanatoka kwenye familia, pambana nayo, usikubaliane nayo. Usifikiri mizimu ambayo mnatambikia kwamba itakusaidia kutoka kwenye matatizo hayo. Sana sana hiyo mizimu ndio inahalalisha ili uendelee kuwa katika hayo matatizo, kwa sababu unakwenda kujisajili na unaonekana kabisa kwamba unabariki kile kitu kinaendelea. Ndio maana unaweza kuona familia ambazo kuna ukoo ambao kuna wachawi, utakuta wanaendelea, si kwamba wanapenda ule uchawi kuendelea. Zile roho zinawavaa, zinawafuata, zinawapelekea mateso, na mwisho wa siku mateso yakizidi, yule mtu anajikuta anakubaliana, anakamata ule uchawi na anaanza naye kutembea katika ule uchawi ambao labda alikuwa nao bibi yake au babu yake au mama yake. Kwa hiyo ndivyo ambavyo inakuwa. Kwa hiyo usifikiri watu wanaochukua uchawi wanachukua wakiwa wanapenda. No, sio kwamba wanapenda. Kwa anajikuta tu inabidi tu, inawabidi tu, kwa sababu mtu anaahidiwa kabisa kwamba hata asipofanya vile anaweza akauawa, au asipofanya vile anajikuta hata anapoteza kama ni uzao, watoto wake au mali zake zinaanza kuharibika, kwa sababu tu anatakiwa atekeleze yale maagano. Na unakuta labda babu wa mababu ndio aliingia kwenye hizo shida, labda yeye ndio aliingia kwenye hayo maagano akaapa, akaingia kwenye maagano akaungana. Kwa hiyo uzao wote unaotoka ambao ulianzia kwenye viuno vya yule mzee utatembea mpaka kufikia mwisho, watu wanaendelea kutabika. Kwa hiyo anayeweza kuikata hiyo chain, anayeweza kukata huo mnyororo kutoka toa katika mateso hayo, iwe ni mateso ya kupata ujauzito mkiwa shuleni, iwe ni mateso ya umaskini kutokufanikiwa, iwe ni mateso kwa ajili ya labda ya kuachana, iwe ni mateso labda mtu kutaka kuoa hakuna, au unatafuta kazi haupati, yametoka labda kwenye ukoo. Kwa ni lazima uhakikishe umeokoka, na ukishaokoka ishi maisha matakatifu. Ukiishi maisha matakatifu, maombi yako ni rahisi kujibiwa. Maombi yako ni rahisi kuvunja Hizo nira kuvukwa ni rahisi zaidi kuondoa au kukata ule mnyororo wa hayo mateso. Kwa mtazamaji wangu, nikwambie kupitia namba unayoiona chini unaweza ukanitafuta kwa ajili ya maelekezo zaidi, na nikushauri tafuta mahali ambapo wokovu unahubiriwa, kanisa linalohubiri wokovu na kuuishi. Ukifika mahali hapo, jitoe, mfuate Yesu kwa 100%. Maisha ya hapa duniani ni kama vile tupo stendi, kuna mahali tunaelekea, kuna maisha baada ya hapa tunapoishi. Yako maisha mbinguni ambako Bwana Yesu alikwenda kutuandalia. Sasa fanya maamuzi. Maamuzi, usiangalie familia yako inakuchagulia kitu gani, kwa sababu siku ya hukumu kila mtu atasimama peke yake. Uwe na mume, uwe na mke, hamtosimama kama familia. Kila mtu atasimama peke yake. Utakaposimama peke yako, hukumu ile itakuwa ni ya kila mtu. Kwa kama kwenye familia kuna mtu ameokoka, huyo ndo ambaye yuko salama, wengine wote hamko salama. Kama wewe haujaokoka, okoka ili uwe salama, kwa sababu maisha tunaoishi hapa duniani wanasema watu kwamba ni mafupi, lakini hawajui ni mafupi kivipi. Ni kwamba hata tukikupa miaka 1000 unaweza ukahisi ni mingi. Ni kwamba kule mbinguni tunaishi milele, hakuna mwisho wa maisha kule, hakuna tena kufa. Ndio maana tunasema maisha ya hapa ni mafupi. Sasa ni mafupi, kule ni marefu. Sasa kama haya ya hapa yanakutesa, huko kwenye mateso, ukienda kule ukafikia jehanamu, unakaa moja kwa moja. Hakuna siku kule, hakuna maombi ya kuomba kwamba utafanya toba ili usamehewe, hakuna tena. Nafasi yako ya kumpokea Bwana Yesu, kutengeneza mahusiano yako na Mungu ili mahali utakapofikia hapo uwe salama, nafasi yako ni sasa. Kwa ni vyema uamue umpokee Bwana Yesu na huyu Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo Mungu akubariki, chukua hatua na Mungu atakuonekania katika mambo yako. Amina.